Kuelekea siku ya Kiswahili duniani tarehe 7 mwezi wa 7 2022.
Tanzania oye! Mama Samia oye! Utamaduni wetu oye! Machifu wetu oye! Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, mbunge wa Rufiji, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Bwana Hassan Rungwa, katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, Dr. Hassan Abasi, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Ndugu Said Jacob, naibu katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Jokate Mwegelo, mkuu wa wilaya mwenyeji wilaya ya Temeke, tunatambua uwepo wako. Wakurugenzi wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, pamoja na wakurugenzi kutoka wizara zote mlioko hapa na taasisi mbalimbali za serikali pamoja na taasisi zilizokuwa za serikali ikiwemo na halmashauri zetu, maafisa utamaduni wote wa mikoa na maafisa utamaduni wa wilaya, viongozi wetu wa mila, machifu na viongozi wote ambao wamesindikiza vikundi vyetu vya utamaduni, wazee maarufu wa mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na mzee wetu Mzee Mkali, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam mstaafu, tunatambua pia uwepo wake. Vikundi vyote vya utamaduni, hakika leo kweli mmeitambulisha Tanzania na utamaduni wake. Tujipigie makofi wote. Wasanii ambao pia mmekuja kuungana nasi, vijana wetu wa hamasa kutoka wilaya ya Temeke, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado sauti haitoshi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndiyo. Mama Samia oye! Dr. Mpango oye! Mheshimiwa Mchengerwa oye! Utamaduni wetu oye! Mheshimiwa Waziri na wageni wote mlioko hapa pamoja na vikundi vya utamaduni, niungane na walionitangulia.
Ladies and gentlemen, chukua hii.
Nianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa baada ya safari ndefu kutoka mikoani tukiwa salama. Hakika Mwenyezi Mungu bado anatupenda na naamini ataendelea kutupenda na kuturudisha makwetu tukiwa salama bara na visiwani. Utamaduni oye! Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, mbunge, waziri wetu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa ubunifu wake wa kuanzisha tamasha kama hili la wiki nzima la kutukutanisha Watanzania wote jijini Dar es Salaam na kuonyesha utamaduni ulioko kwenye mikoa yetu. Tumpigie makofi Mheshimiwa Mchengerwa. Niendelee kuipongeza wizara yako na management nzima ambayo unafanya nayo kazi kwa maandalizi mazuri ya tamasha hili ambalo kwa kweli halijawahi kutokea nchini, na hii ni mara ya kwanza na naamini itaendelea kila mwaka. Ni matarajio yangu kwamba Watanzania wote mnakubaliana na mimi kwamba tukio hili ni la kipekee nchini, na kwa kuwa la kipekee nchini, nitakapomaliza hotuba yangu nikisema na sasa tamasha hili linazinduliwa, kila kikundi kilichokuja hapa kitasimama na kucheza ngoma yake kwa dakika 2. Hiyo ndio itakuwa alama ya kitaifa ya tukio hili muhimu ambalo halijawahi kutokea.
Ndugu washiriki, kipekee kabisa ni washukuru wananchi wa Dar es Salaam kwa mapokezi mazuri ya wageni wetu kutoka mikoani. Na leo nilikuwa naangalia kupitia televisheni wakati vikundi hivi vikizunguka jijini Dar es Salaam, umma wa wana Dar es Salaam, umma wa Watanzania wamekuwa wanawapokea na kuangalia maajabu ambayo mwaka huu Mheshimiwa Mchengerwa umetuletea. Tujipigie makofi wenyewe. Na kwa hiyo basi nimshukuru sana Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kushirikiana kwa karibu na wizara yetu kufanya maandalizi haya yafanikiwe kama ambavyo leo tunayaona. Na mimi nataka nitoe wito kwa wana Dar es Salaam kuendelea kuja hapa uwanjani kuona utamaduni wetu ambao unawakilishwa na mikoa yote hapa uwanjani, kazi mbalimbali za maonesho ambazo zinaonyeshwa hapa viwanjani, ili Watanzania waone utamaduni wetu ambao ulikuwa unakufa kimya kimya, ambao ulikuwa unakufa kimya kimya. Sasa tunaibuka kidedea chini ya wizara yetu ya utamaduni, sanaa na michezo. Tuwapigie makofi tena. Nimekuja kusema neno, lakini kabla sijasema neno, nimekuja na mzigo mzito wa salamu zenu wa Tanzania na wageni wetu kutoka mikoa yote nchini, na mzigo huu ni wa salamu maalum za upendo na baraka kwenu kutoka kwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, amenituma kuleta salamu hizi kwenu. Pokeeni salamu zenu. Mbali ya salamu za Mheshimiwa Rais, pia Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango naye amenituma kazi ya kuleta salamu zake za upendo kwenu. Pokeeni salamu kutoka kwa makamu wa rais. Nataka niwaambie, Mheshimiwa Rais yuko kwenye television anawaangalia, anafurahi sana. Viongozi wetu hawa wawili wa kitaifa wamefurahishwa na ubunifu ulioonyeshwa na wizara yetu wa kuleta pamoja tamaduni za ngoma na mavazi ambayo tunayaona pamoja, na kuonyesha na kuzunguka kuwaambia Watanzania kwamba huu ndio utamaduni wetu. Na kwa hiyo basi Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa kwamba utamaduni huu utaendelezwa. Kama leo tarehe 2 ya mwezi wa 7, basi tutarajie kila tarehe 2 ya mwezi wa 7 tutakuwa tunakutana mahali kwa ajili ya shughuli kama hii. Ndugu washiriki, binafsi pia ninayo furaha kubwa kutokana na heshima niliyopewa ya kuwa mgeni rasmi kwa mara nyingine katika matukio makubwa ya wizara hii. Ni takriban miezi mitatu imepita tangu nilipopata heshima kama hii ya kuwa mgeni rasmi ya kufungua kikao kazi cha 13 cha maafisa wa utamaduni na michezo nchini kilichofanyika jijini Dodoma mwezi wa 4 mwaka huu. Nawashukuru sana wizara, nawashukuru pia watendaji wote wa wizara. Mngeweza pia kumwalika mwingine yoyote, nami nilipopata mwaliko huu mara moja siku 6 kukubali ili nije nione tukio hili kubwa tofauti na mwingine yote tunayokuyaona hapa nchini. Hongera sana. Kama nilivyosema awali kwamba tamasha hili ni la kwanza kitaifa la kuja kuonyesha utamaduni wetu. Nchi yetu ina sifa kubwa ndani na nje ya nchi kutokana na umoja tulionao, utulivu uliotamalaki, amani tulionayo na mshikamano ambao tunao kuwa ndio zao la utamaduni wetu hapa nchini. Kwa wasiofahamu, utamaduni ndio tunaotufanya tuitwe Watanzania bila kujali makabila yetu, dini zetu na ukanda tunaotoka. Utamaduni wetu ndio fahari yetu.
Utamaduni unatuunganisha kama mnavyoona leo hii hapa tumekusanyika hapa tukiunganishwa na utamaduni ambao ni kitambulisho kikuu cha jamii au taifa letu. Kutokana na ukweli huo, Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mara kadhaa amekuwa akitamka maneno muhimu yanayoipa nafasi na heshima utamaduni wetu. Amewahi kutamka kuwa utamaduni ni kiini na roho ya taifa. Amewahi kutamka na kusema taifa lisilokuwa na utamaduni wake ni taifa mfu. Haya yote ni maneno maalum ya kuipa hadhi na heshima utamaduni wetu. Hatuwezi kuwa na taifa bila kuwa na utamaduni ambao unatutambulishwa na hivyo kututofautisha na mataifa mengine. Utamaduni wetu fahari yetu. Kwa mantiki hiyo, nirudie tena kuipongeza kwa dhati kamati ya maandalizi kwa kazi kubwa na mzuri mlioifanya ya kuandaa tamasha hili la kwanza kitaifa la utamaduni ambalo tangu nchi yetu tupate uhuru halijawahi kutokea jambo kama hili kufanyika. Tujipigie makofi tena. Mimi nafahamu kwamba yako matamasha mengi ya utamaduni hapa nchini ambayo yanaandaliwa na wadau mbalimbali na machache yanaandaliwa na serikali kuu ama serikali za mitaa. Hata hivyo, tamasha hili ni kielelezo cha jitihada kubwa iliyoonyeshwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuhakikisha kuwa utamaduni wa taifa hili unakuwa miongoni mwa vipaumbele vya nchi hii. Maono hayo makubwa ya Mheshimiwa Rais ni kiashiria cha moyo wake uliojaa wema kwa Watanzania wote. Ndugu washiriki, tamasha hili linatokana na agizo la Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, alilolitoa akiwa mkoani Mwanza siku ya tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2021 kwenye tamasha la utamaduni. Katika hotuba yake aliyoitoa jijini Mwanza, Mheshimiwa Rais alielekeza yafanyike matamasha ya utamaduni ya namna hii nchi nzima, na nukuu, "Na katika hilo nitafurahi sana kama tamasha hili litakuwa linazunguka kwenye mikoa kila mwaka ili kuwawezesha Watanzania na watu kutoka nje kujionea tamaduni, mila na desturi mbalimbali za Watanzania." Mwisho wa kunukuu. Hivyo basi niseme tu kwamba tamasha la leo ni mwanzo wa kufanyika kwa matamasha mengine ya kiutamaduni nchini. Wakuu wa mikoa wote nchini, hakikisheni mnatekeleza agizo hili, na iagize sasa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo iandae mwongozo wa jinsi gani matamasha haya yataendeshwa. Natambua leo nitazindua mwongozo, lakini mwongozo unaosema hapa ni wa namna gani matamasha haya yataendeshwa. Lakini pia naiagiza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kushirikiana na wadau ambao wanaandaa matamasha ya utamaduni. Niendelee kusisitiza kuwa wadau wahakikishe wanaishirikisha Wizara ya Utamaduni pale wanapoandaa matamasha yao. Si vema mdau unaandaa tamasha huku wizara yenye dhamana na utamaduni haifahamu kabisa au inafahamu dakika za mwisho. Ninasisitiza hili kwani nayo mifano michache jinsi shughuli za utamaduni au nyingine zinazofanyika pasipo wizara yenye dhamana kujua au kushirikishwa. Nitolee mfano pale ambako wakandarasi wanapoanza ujenzi wa miundombinu kama vile barabara, uendelezaji wa ardhi, sekta nyingine zinahusishwa, na hasa pale inapogusa maeneo ya utamaduni, ni lazima utamaduni uweze kuhusishwa. Kwa mfano, unajenga miundombinu lakini unapita eneo la makaburi, unajenga miundombinu unapita eneo la matambiko, lakini Wizara ya Utamaduni haijui wala haiambiwi mnapotekeleza jambo hilo. Naomba sasa hili lizingatiwe na maeneo yote, na matokeo yake miundombinu ya utamaduni huhamishwa bila kutofuata taratibu za jamii na hatimaye kufanya zoezi la ujenzi wa miundombinu kuchelewa kutokana na msuguano kati ya wataalamu na wenyeji. Niwaambie kitu, pale Dodoma ukishafika Martin Luther na upande wa kushoto St. Gaspar, Ukisogea mbele kidogo kuna mbuyu huko karibu barabarani. Ule mbuyu ilipokuwa inajengwa barabara itakiwa inyoke, haikunyoshwa, wakalazimika kupinda, ule mti hautoki. Na mjue sasa kwamba wizara inatakiwa kushirikishwa ili kutane na wazee wa mila, waseme, wafanye mambo yao ili mibuyu mingine itoke. Hayo ndio mifano niliyotaka kuambia. Tunayo sera katika nchi hii, tena inaitwa Sera ya Utamaduni ya mwaka 1991, sura ya 5 kipengele cha 521 kimeeleza wazi wazi kabisa, na nukuu, uendelezaji wa ardhi na miradi yote utatanguliwa na tathmini za athari zake kwa rasilimali za utamaduni. Gharama na tathmini hizi zitakuwa ni sehemu ya gharama ya miradi yenyewe. Hivyo basi, ili kuepuka kadhia mbalimbali zinazoweza kujitokeza, ni vema wadau wa utamaduni na wizara kama ujenzi, ardhi na wizara nyingine mkashirikiana na wizara hii ya utamaduni ili kukamilisha malengo mliojipangia. Ndugu washiriki, nimeelezwa kuwa tamasha hili tangu jana hadi leo limehudhuriwa na watu kutoka makundi mbalimbali wakiwemo viongozi wa wizara, taasisi, mikoa, wilaya na maafisa wetu wa utamaduni kutoka ngazi ya mkoa na wilaya. Wako machifu ambao tumewaona hapa, viongozi wa mila, wadau wa shughuli za utamaduni kutoka kila pembe ya nchi hii, bara na visiwani. Kukusanyika kwenu hapa kwa wingi, hamtatoka bure, kwani yapo mambo mengi mtajifunza. Kwa mfano, mlipotembelea mabanda ya maonesho, mmejifunza mambo mengi ya utamaduni tofauti tofauti kutoka katika jamii tofauti tofauti kwenye mabanda hayo. Na kwa yale ambayo ulikuwa huyafahamu leo umeyafahamu. Kwa kweli elimu haina mwisho. Nitumie fursa hii kuwasihi wazazi, pindi mnaposikia matamasha ya utamaduni, wapelekeni watoto wetu waende wakajifunze kwa kuona tamaduni nzuri, lakini wajifunze makabila yetu namna ambavyo yalianza na sasa tunaendelea, kwani huenda mengine wanajifunza kwa njia ya vitabu au runinga. Hii itasaidia sana kurithisha amali na utamaduni kutoka kizazi cha sasa hadi cha baadaye. Ninasisitiza hili kwani sisi sote ni mashuhuda jinsi utandawazi, kuhama kutoka eneo moja kwenda jingine na sababu nyingi nyingine zinachangia sana kuathiri utamaduni wetu. Nitoe mfano mdogo. Leo hii watoto wengi wanaoishi kwenye miji mikubwa ambayo sio asili yao, hasa waliozaliwa na kukulia kwenye miji hiyo, hawafahamu hata lugha zao za asili, hawajui hata vyakula vya asili, wanajua chips tu, hawajui hata vinywaji vya asili, wanajua soda tu. Kwa maana hiyo, hapa kuna hatari ya kutoweka kwa urithi huu wa utamaduni, hasa wa lugha ya asili, vyakula, vinywaji, nyimbo na ngoma zetu za asili. Ndugu washiriki, nilielezwa hapa kuwa kuna wanafunzi wa kidato cha 4 kutoka shule ya sekondari Makole ya jijini Dodoma waliotembelea Wizara ya Utamaduni kwa lengo la kujifunza utamaduni wa jamii ya Wagogo. Hili ni jambo zuri, maana wanafunzi wameona kumbe kuna haja ya kujifunza utamaduni wa jamii ambayo wao wanaishi nayo katika mazingira yao ya kila siku. Niipongeze shule hii na wizara kwa kufanikisha hili, na niagize wizara, mikoa, wilaya kuandaa utaratibu wa wanafunzi katika maeneo hayo kutembelea maeneo muhimu ya utamaduni kwenye maeneo yenyewe ili kujenga uelewa wa nini kilifanyika na wazazi wetu, nini kipo sasa na wapi kinatakiwa kifike, ili watoto wetu nao waweze kuelewa utamaduni wetu. Muasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa akiunda kwa mara ya kwanza iliyokuwa Wizara ya Utamaduni wa Taifa na Vijana mwaka 1962 alisema, nimeunda wizara hii ili tusaidie kurejesha fahari ya utamaduni wetu. Nataka wizara hii itafute mila na desturi bora za makabila yote na kuzifanya kuwa sehemu ya utamaduni wetu wa taifa. Maneno haya yalikuwa na nguvu yaliposemwa kwa mara ya kwanza. Leo maneno hayo hayo bado yana nguvu, ambapo ni zaidi ya miaka 60 iliyopita na ambayo tunaendelea kuyatukuza. Ni vyema sasa niagize kila mkoa kuwa na historia na tamaduni zilizopo katika mkoa wake, ili wageni au mtu yeyote akihitaji azipate kwa urahisi aweze kuzipata huko huko mkoani. Tamaduni na urithi huo uhifadhiwe kwenye tovuti za mikoa, wilaya na halmashauri. Na ninapofanya ziara zangu huko mikoani, taarifa mojawapo ambayo nitakuwa nahitaji ni pamoja na utamaduni wake wa kwenye mkoa huo. Niagize pia Wizara ya TAMISEMI, hakikisheni mnasimamia utekelezaji wa swala hili. Zoezi hili ni rahisi, kwani huko kuna maafisa wa utamaduni ambao wanatakiwa kutekeleza jukumu hili. Msiwakwamishe, wafanye kazi yao maafisa wa utamaduni katika kuhakikisha kwamba utamaduni wa nchi hii unatambulika chini ya uongozi wao. Na kama kuna halmashauri au mkoa hauna afisa utamaduni, naagiza nafasi hiyo ijazwe mara moja kwa watu wenye sifa za kuwa maafisa utamaduni. Tunao wasomi wa fani ya utamaduni waliosomea mpaka ngazi ya digrii kutoka pale Bagamoyo mpaka chuo kikuu, na wako tu hawana kazi, lakini kuna mikoa na wilaya hazina maafisa utamaduni, tukiwa tuna maafisa utamaduni. Na tuachane na tabia kumweka mtu yoyote tu kuwa afisa utamaduni badala ya wasomi wenyewe wa utamaduni kuwa maafisa utamaduni. Katika hili pia nitoe angalizo. Ninatambua kuwa Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia programu yao ya miaka 10 ya Mwalimu Nyerere wanakusanya, kuchambua na kuhifadhi urithi wa utamaduni. Kwa hiyo basi, shirikianeni katika hili ili kuepuka migongano usiokuwa na tija kwa taifa hili. Mfano, mwaka 2019 jijini Arusha, Wizara ya Maliasili iliandaa tamasha la mavazi na aina mbalimbali za utamaduni wa Mtanzania liliratibiwa na Wizara ya Utamaduni. Wizara ya Utamaduni, Wizara ya Maliasili. Lakini Wizara ya Utamaduni ilikuja pale ikiwa haina kazi. Niliagiza wakati ule Dr. Mwakyembe akiwa waziri wa utamaduni kwamba hili jambo litakuwa lisimamiwe na Wizara ya Utamaduni. Wizara ya Maliasili waje wabaini vivutio, waviombe, wavichukue, wapeleke kwenye maeneo muhimu ya utalii ili vikae huko, lakini kuratibu wa vyanzo hivyo vya asili viratibiwe na wizara yenye dhamana ya utamaduni. La pili, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mchengerwa alivyosema kwamba mwaka ule ule nilitoa maagizo kwamba Tanzania tunapokutana huko nje tunafahamiana kwa kutizamana na kuhisi kama huyu atakuwa Mchaga, huyu Msukuma, huyu Makonde. Hatuna alama inayotutambulisha. Nchi za wenzetu wanajitambulisha kwa mavazi, hasa eneo hilo. Tunaona Nigeria, wala umshangae Nigeria, wa Ghana wala uweze kumshangaa, au wale ndugu zetu wa Afrika Magharibi. Wa China tunawaona kwa kushona shati lisilokuwa na kola. Je, Watanzania tutajitambulisha vipi? Wizara iliahidi kuandaa saa nguo maalum ambayo Watanzania watavaa ili tukikutana Uchina huko, Uingereza huko, nchi nyingine nje ya Tanzania, ujue yule Mtanzania anapita. Ni ipi hiyo? Bado jambo hili halijafanywa kazi. Na waagiza wizara kukaa ndani ya wizara, husisheni wadau, tafuteni alama ya Mtanzania ambayo tutakuwa tunaivaa tukatambulika kama sisi wa Tanzania. Nenda mfanyie kazi jambo hilo kama ambavyo umeahidi, taka tujitambue kwa alama muhimu ya Watanzania. Naomba nitumie nafasi hii kuzungumzia kidogo juu ya mmomonyoko wa maadili. Ndugu washiriki, nyote mtakubaliana nami kwamba hali ya mmomonyoko wa maadili katika taifa letu imefikia hatua isiyoridhisha kwa rika zote.
Mlezi wetu namba moja Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mama mlezi wa familia, anaguswa sana na jambo hili, ambapo katika hotuba zake nyingi haachi kugusia swala la maadili. Lakini vile vile tumeshuhudia baadhi ya vitendo viovu vingi kama vile kuongezeka kwa vitendo vya watoto kuuaua wazazi wao, ulawiti, wanawake kuuawa na waume zao, ubakaji hususani kwa watoto na wanafunzi, watoto na vijana kutowaheshimu watu wazima hususani katika vyombo vya usafiri na kutumia lugha zisizofaa wanapozungumza na watu wazima, uvaaji wa mavazi yasiyo na stara hususani kwa wasichana na wavulana, kwa matumizi ya madawa ya kulevya na vitu kama hivi, viko vingi. Ndugu washiriki, nitumie jukwaa hili kuwataka wale wote wanaojihusisha na vitendo viovu vinavyokiuka misingi ya maadili yetu kuacha mara moja, na tutambue kwamba nchi yetu ina utamaduni wetu. Kila Mtanzania tuamue basi kwa dhati tu, kwa makusudi tu, kuishi kwa kuzingatia mila na desturi zetu za Kitanzania. Nitoe mfano, visiwani wanaendeleza sana maadili yao katika nchi. Ukikuta binti amevaa hijabu, amevaa nguo ndefu, anatembea, anapendeza. Ukikuta mwanaume amevaa saha, amevaa na kanzu na koti juu na barakashia namna hii. Sasa je, na sisi tufanye nini? Ni muhimu sana tukaendelea kutunza mila na desturi zetu. Lakini ndugu zetu kutoka mkoa wa Arusha walioko hapa, umeona wale wamevaa kistaha, ingawa pani kidogo huku kuna kwa, lakini wanazuia kwa kuweka panga lile, basi wanakwenda vile namna hiyo. Tunapenda hiyo tuitumie sana. Ndugu wa Tanzania, napenda kusisitiza kwamba ulezi wa familia na makuzi ya watoto wetu, tunapotaka kuwajenga watoto hawa leo na kesho, ni muhimu sisi wazazi tukachukua nafasi hiyo ya ulezi kwa watoto wetu. Familia ni asasi za msingi kabisa na muhimu katika mfumo wa jamii, na hivyo inaweza kuendeleza maadili, malezi na urithishaji wa utamaduni wetu wa Kitanzania. Walezi na wazazi tujifunze katika kutilia maanani malezi ya watoto wetu kwa kutenga muda wa kukaa nao watoto wetu, vijana wetu, na sio kuwaacha tu wanazagaa huko mtaani bila mafundisho, ili tuwaelekeze nini tufanye, taifa hili tumetoka wapi, familia hiyo imetoka wapi, ili tuimarishe misingi ya maadili yetu. Tushirikiane na serikali, taasisi za dini wengine kukemea mmomonyoko wa maadili katika taifa letu. Aidha, nataka vijana wetu wa Tanzania kuacha kuendekeza tabia ya kutumia muda mrefu kwenye mitandao ya kijamii na kusoma na kuangalia mambo ambayo hayaongezi thamani ya maisha yako, na badala yake tufanye kazi ambazo zitatuletea manufaa. Tutumie mitandao hiyo kutafuta maarifa yanayofaa na tujikite zaidi katika shughuli mbalimbali za uzalishaji, kwa kuongeza jitihada katika kuandaa programu za elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kuheshimu na kuthamini mila na desturi zetu pamoja na uzalendo wa taifa hili, ili tutengeneze kizazi kitakachozingatia maadili mema. Tusikubali kamwe kuwa watumwa wa tamaduni za kigeni. Jukwaa mojawapo ambalo wizara mnaweza kuanza nalo ni kuandaa mdahalo wa kitaifa kuhusu mmomonyoko wa fikira mbalimbali, programu mbalimbali, na programu nyingine ni kuunda klabu za maadili katika shule za msingi na sekondari, taasisi za kupambana na kuzuia rushwa, wana klabu ambazo zinaelimisha wanafunzi kuhusu mapambano dhidi ya rushwa. Na kwa hiyo ninyi wizara kwa kushirikiana na TAMISEMI mnaweza sasa kuanzisha klabu zenu za maadili ili kuwafanya watoto wanaokuwa sasa na kuendelea wawe na maadili mema. Kwa upande wa vyombo vya habari, na mko hapa, nyie muwe walimu wema, tumieni kalamu yenu vizuri kuhakikisha kwamba jamii hii inafuata maadili ili kila mmoja azingatie. Tunatambua mchango wenu katika taifa hili, katika kuelimisha umma. Hili mnaliweza. Amueni sasa kuliokoa taifa hili. Hakikisheni mnakagua kazi zenu kabla hamjazirusha hewani, hususani filamu, muziki au programu zinazotoka nje ya nchi, ili mrushe kitu ambacho kitasaidia kujenga maadili ya mtoto wa Kitanzania. Ndugu washiriki, naomba nimalize hotuba yangu kwa kuishukuru tena wizara kwa maandalizi mazuri, na haya yametokana na ubunifu wao, jambo ambalo tayari nimeshaanza kuliona kuwa lina manufaa makubwa kwa kuwa na utamaduni huu. Hapa ndio mahali pazuri pa kuanzia. Tunaanza hapa sasa, tunaenda. Baada ya tukio hili, natarajia sasa kutoka ngazi za vijiji kutakuwa na matukio haya, ikiwa ni maandalizi ya kwenda ngazi za kitaifa mwakani, ngazi za kata, ngazi za wilaya, ngazi za mikoa, ili mradi kila mkoa unakuwa na ratiba yake. Hatimaye tarehe 2 ya mwezi wa 7 ya kila mwaka tunakutana moja kati ya maeneo yetu nchini kwa maadhimisho ya kitaifa. Jambo hili lizingatiwe vizuri na maafisa wa utamaduni wa mikoa. Nenda mpange mpango wa matukio ya utamaduni kwenye mikoa yenu, kwenye wilaya zenu, katika kipindi hiki kujiandaa kufika tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka ujao. Ndugu wana utamaduni na wote mlioko hapa, kama nilivyosema, nitakapomaliza kabisa nikisema sasa nazindua, basi natarajia kikundi ngoma kutoka mkoa husika mtasimama na kila mmoja atashughulika na ngoma hiyo kwa dakika 2 hivi inatosha, ndio tutakuwa tumeshaanzilisha shughuli yetu. Na kwamba sasa nianze na haya mambo ya kimataifa, ya kitaifa yale muhimu. La kwanza, sensa. Nimefurahi sana leo kuona vijana wetu wa Tanzania wanaokereketwa na maendeleo ya nchi hii wameamua kutembea na mabango wakati wote, na wengine tunawakuta kwenye barabara zetu wamesimama na bango linahamasisha sensa. Na wapongeza sana, hebu tuwapigie makofi wale vijana waliowaona hapa wameshika bango la sensa. Tarehe 23 ya mwezi wa 8, huu ni wa 7, kwa hiyo ni mwezi ujao, tarehe 23 ni siku ya sensa nchi nzima. Kila Mtanzania siku hiyo atahesabiwa. Ni vyema kila Mtanzania akajua kwamba siku hiyo popote atakapokutwa na karani wa sensa aweze kumpa ushirikiano wa kujibu maswali madogodogo yatakayoulizwa na karani wetu. Hii ina maana tunataka tujue idadi yetu wa Tanzania, tujipangie maendeleo yetu. Nataka nirudie hili kwa kila mmoja aliyeko hapa kufikisha ujumbe kwa mwenzake ili kila mmoja awe na ujumbe. Nataka tufanye majaribio hapa hapa kupeana ujumbe. Hebu mgeukie jirani yako mwambie tarehe 23 mwezi wa 8 ni siku ya sensa, nenda kajiandikishe. Haya, kila mmoja mwambie mwenzake hapo hapo. Haya, jipigie makofi. Safi kabisa. Sensa oye! Mama Samia oye! Dr. Mpango oye! La pili, ugonjwa wa uviko 19 upo, ingawa umepungua kwa kiasi kikubwa. Sasa kwa kuwa unapungua kwa kiasi kikubwa, tusikubali ukaongezeka tena, ukaanza tena. Kila mmoja azingatie ushauri wa wataalamu wetu wa afya ili ugonjwa huu utoweke kabisa kabisa kabisa. Ni muhimu kuzingatia yale maelekezo yote, lakini pia pamoja na kufuatia mazingira yote, muhimu zaidi ni kuchanja. Kila mmoja ambaye hajachanja, nenda kachanje ili ujihakikishie kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu. Na ukishachanja, hata ukipata ugonjwa hutaugua kama ambavyo ataugua yule ambaye hakuchanja. Kwa hiyo muhimu hapa ni kuchanja. Sasa baada ya kusema haya, basi nimesema tu nimefurahi kwamba leo hii kwenye shughuli hii muhimu tuko pamoja na wazee wetu, machifu, watemi, viongozi wa kimila ambao pia ndio viongozi wetu wakuu kwenye tamaduni zetu. Mtusaidie kuelimisha jamii. Jamii hii ione umuhimu wa uwepo wenu kwenye maeneo yao kwanza, na sisi tunatambua wanawaheshimu sana na sisi tunawaheshimu sana. Niwaahidi mimi na mawaziri wenzangu na wasaidizi wote wa serikali kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano popote tutakapowakuta kwenye maeneo yenu. Na kwa kuwa tumeanza kuona mnashiriki sana matukio ya serikali, kila mtakaposhiriki, miongoni mwa watakaotambuliwa ni pamoja na nyie machifu, watemi na viongozi wa kimila. Mwe na uhakika kwamba serikali yenu ya awamu ya sita chini ya mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inatambua uwepo wenu na sisi tutadumisha uwepo wenu. Baada ya kusema haya yote, sasa napenda kutamka tena, napenda kutamka rasmi kwamba tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni Tanzania mwaka 2022 limefunguliwa rasmi.
Utamaduni hoye! Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Hassan Abbas, Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Ndugu Hassan Abbas Rugwa, Katibu Tawala Mkoa wa Dar es Salaam na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Ndugu Saidi Yakubu, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Ndugu Jokate Mwegelo, mkuu wetu wa wilaya hii ya Temeke, wakurugenzi na wakuu wa taasisi mbalimbali mliopo hapa, wakurugenzi wote wa manispaa za mkoa wa Dar es Salaam mliopo hapa, maafisa wa serikali kutoka Wizara ya Tamaduni, Sanaa na Michezo, machifu na wadau wote wa sekta ya utamaduni nchini, vikundi vya utamaduni mlioshiriki katika tamasha hili, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninapenda nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na fadhila nyingi kwa kutuwezesha kukusanyika hapa katika uwanja huu wa Uhuru katika ufunguzi wa tamasha la kwanza la utamaduni la kitaifa ambalo mikoa yote nchini imeshiriki. Pia kwa dhati kabisa ni kushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa heshima hii ya kukubali kuwa mgeni rasmi wa ufunguzi huu na kulipa uzito jambo hili na kutenga muda wako leo hii upo pamoja nasi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hakika umejitanabaisha kwa umahiri wako, hekima ulizonazo na busara ulizonazo. Wizara hii inajivunia sana kuwa nawe. Wizara hii inajivunia utajiri wa watu, na wewe ni hazina yetu. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tamasha hili kuna washiriki ambao wameshiriki nasi moja kwa moja takriban 5,000. Mikoa mingi imeshiriki. Nadhani ni mikoa miwili tu ambayo haikushiriki, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Geita. Lakini tumepata wawakilishi kutoka vikundi mbalimbali vya utamaduni katika mikoa mingine yote iliyobaki. Sambamba na hilo, tumekuwa na matembezi ya utamaduni ambayo yamepitishwa katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na yameshuhudiwa na watu zaidi ya milioni 10 kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na wale walioshuhudia moja kwa moja. Sanjari na uwakilishi wa vikundi vya utamaduni kutoka mikoani, pia wapo wadau mbalimbali wa utamaduni ikiwa ni pamoja na machifu ambao wanashiriki katika tamasha hili. Hivyo napenda kutumia nafasi hii kuwakaribisha washiriki wote katika tamasha hili na pia kuwapa pole wale wote ambao mmesafiri umbali mrefu kutoka sehemu mbalimbali nchini. Hakika mmetuheshimisha sana, hongereni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tamasha hili la utamaduni linaratibiwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wameonesha upenzi na uzalendo katika kuhifadhi, katika kulinda na katika kuendeleza mila na desturi zinazofaa katika tamasha letu. Tamasha hili la utamaduni linafanyika kwa muda wa siku tatu, yaani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 3 mwezi Julai 2022, ambapo wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu unalifungua rasmi siku ya leo na litahitimishwa siku ya kesho tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2022. Tamasha hili limeandaliwa mahsusi katika wiki ya kuelekea maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani ambayo kilele chake itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2022 hapa hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, tamasha hili la utamaduni linachagizwa na shughuli mbalimbali zikiwemo mashindano ya ngoma za utamaduni na vyakula vya asili pamoja na maonesho ya bidhaa mbalimbali za kitamaduni. Aidha, kauli mbiu ya tamasha hili ni utamaduni wetu, fahari yetu, tujiandae kuhesabiwa, kazi iendelee. Inatukumbusha na kuamsha ari ya kujali na kuthamini utamaduni wetu. Pia inakwenda sambamba kabisa na msemo usemao usiache mbachao kwa msala upitao. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kweli kwamba kwa miaka mingi iliyopita katika nchi yetu tulisahau masuala ya utamaduni na kushadadia tamaduni za mataifa mengine kama ambavyo Mrisho Mpoto hapa amesema, tamaduni za mataifa ya magharibi. Sisi kama wizara yenye kuleta na kulinda dhamana ya masuala ya utamaduni nchini tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maono yake na utayari wake katika kutumisha utamaduni na maadili ya nchi yetu kwa kutoa maelekezo ya kufanya matamasha ya utamaduni kuanzia ngazi ya mkoa hadi ngazi ya taifa. Ni dhahiri shahiri kwamba maono hayo ya Mheshimiwa Rais ndiyo dira na sababu ya leo hii kuwa na tamasha kubwa la kwanza la utamaduni kitaifa nchini. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tumpigie makofi mengi sana kwa maono haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utamaduni hauna rika, utamaduni hauna dini, utamaduni hauna tabaka na utamaduni hauna haya. Utamaduni wetu ndio maisha yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Taifa lolote lisilo na utamaduni, lisilo na mila na lisilo na desturi ni sawa sawa na taifa mfu. Taifa lolote lisilo na mila na desturi ni sawa sawa na taifa lililo mateka, ni taifa lililo mateka. Kwa hiyo sisi kama wizara tunatambua maelekezo ya mara kwa mara ambayo ninyi viongozi wetu mmekuwa mkitupatia. Wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama kiongozi wa serikali, lakini kama msimamizi wetu sisi mawaziri, umekuwa ukitoa maelekezo ya mara kwa mara katika eneo hili. Lakini leo ulipofika hapa ukanikumbusha kwamba kulikuwepo na zoezi la utamaduni wa mavazi ya Mtanzania. Naomba nikuthibitishie maelekezo haya nimeyapokea na tutakwenda kuyafanyia kazi ili tuendelee pale ambapo wenzetu walipoishia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama taifa ni lazima tuthamini utamaduni wetu. Na leo hii tunawatambua machifu na watemi waliofika siku ya leo. Tunao machifu na watemi zaidi ya 100. Lakini leo tunao machifu na watemi na viongozi wa jadi 50. Ninaomba wasimame wote wampungie mkono Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hawa wanatoka katika mikoa mbalimbali. Wapo wanaotoka Arusha, wanaotoka Dodoma, wanaotoka Geita, wanaotoka Iringa, wanaotoka Kagera, wanaotoka Katavi, wanaotoka Kigoma, wanaotoka Kilimanjaro, wapo wanaotoka Lindi kwa wajukuu zetu kule, wapo wanaotoka Mtwara, wapo wanaotoka Mbeya, wanaotoka Mara, wanaotoka Morogoro, wanaotoka Mwanza, wanaotoka Njombe, wanatoka Rukwa, Shinyanga, Simiyu, Singida, Songwe, Pwani, Tabora, Unguja Kusini, Unguja Kaskazini, Pemba Kaskazini, Pemba Kusini. Hawa ni viongozi wa utamaduni. Hawa ni viongozi wa kimila.
Si mwingine Mama Samia, hakika uongozi wake pia tunajivunia. Kwanza amani na utulivu bosi yetu tunajivunia. Na kule visiwani tunaye Baba Hussein Mwinyi, hakika visiwani na ng'ara Tanzania Marekani. Nasema sherehe leo twasherekea, viongozi wetu wapo vitini wametulia we. Hongera viongozi wote twawatolea. Sherehe leo twasherekea, viongozi wetu wapo vitini wametulia we. Hongera viongozi wote twa asema we sherehe we leo twasherekea we. Baba Kassim Majaliwa yupo kitini ametulia we. Hongera baba, sisi wanao twakutolea. Sherehe we leo twasherekea, Kassim Majaliwa yupo kitini ametulia we. Asema hongera Mama Samia, Mama Samia hongera we, kwa maendeleo ya mwendo kasi Tanzania ina. Asema hongera Mama Samia, Mama Samia hongera we, kwa maendeleo ya mwendo kasi Zanzibar. Asema chanua matunda we, leo tamasha letu la ng'ara, na chanua matunda we.
Kunganda ngoma jasi shonde, kunganda ngoma jasi, ngoma jasi shonde, lelo kunganda ngoma jasi twende. Kunganda ngoma jasi lelo, kunganda ngoma jasi mama ngoma jasi twende, kunganda ngoma jasi dondo. Kunganda kunganda ngoma jasi lelo, mwega kunganda ngoma jasi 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 mama, kunganda ngoma jasi twende, kunganda nzolo ngoma jamanyela nganga. Odi odi uwanjani baba, odi odi uwanjani baba, mbele yenu ni kikundi Lindi pamoja.
Utamaduni wa nchi yetu tunaupenda sana.
Hodi mpaka ndani, we samahani, jirani warigani, we mbona gola unaweka hadharani, wambea wakiona vuvuzela mtaani, kwani hujui habari ya mjini, chumba sebule. Tena ujue kukipendezesha mapambo alokwenda shule. Sasa unajiita mjanja wa mjini wakati unalala kwe, alafu unajiita hamasa wakati hauna geto we. Hamasa na kama una geto lako piga kelele kidogo. Wakusoma na kama una geto lako piga kelele kidogo. Nisijasikia twende kofi moja kwa geto lako, makofi mawili na kama umepanga makofi matatu kwa baba mwenye nyumba. Piga makofi mengi kama umelipa kodi. Piga makofi, twende tena, piga haya, tuje mbele, tuje mbele, tuje mbele, tuje mbele, tuje mbele, tuje mbele, nyoosha mkono, tuje mbele, hamasa wote. Twende. We dereva mzembe huyo, mzembe huyo, mzembe. Dereva mzembe huyo, mzembe huyo, mzembe. Umemwona kachenjigia mlimani, gari limegoma. Inarudi kinyume nyume, kinyume nyume, mama linarudi kinyume nyume, kinyume nyume, mama linarudi kinyume nyume, kinyume. Haya wote tuje mbele, tuje mbele, tuje.
Welewele dunaka, dunaka chiwelewele. Duna dunaka, dunaka chiwelewele, chiwelewele dunaka, dunaka chiwelewele. Nasema mwali apite, apite kumbekenyela, kuna chibwebwe, chibwebwe mwali. Nasema duna dunaka, dunaka chiwelewele, chiwelewele dunaka, dunaka chiwelewele. Nasema mwali apite, apite kumbekenyela, kuna chibwebwe, chibwebwe mwali chiputo, dunaka, dunaka chiwelewele.
Ya, karibu wanamaliza sasa.
Mama, hapo, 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 hapo. Toba!
Ya siku ya Kiswahili duniani tarehe 7 mwezi wa 7 2022.
Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yana.